Ilivyokuwa katika shule hiyo. Kwingineko ni kwamba washikadau katika shule ya St. Bakhita wakishirikiana na wanajamii wa Sabaki katika kaunti ya Machakos hii leo wameadhimisha siku ya mazingira kwa kuzindua kampeni ya matembezi ya uhamasishaji wa mazingira inayolenga kuwaleta watu pamoja na kuendeleza mradi wa barabara. Kulingana na wanajamii wa Sabaki, barabara mbovu katika eneo lao inawapa wakati mgumu, wakieleza kuwa vumbi linaathiri watoto hata watu wazima kiafya. Wameeleza kuwa kupitia kampeni hiyo wanalenga kuchanga pesa huku wakitoa wito kwa wasamaria wema waweze kuwasaidia ili wajenge barabara.
And today we are celebrating Mazingira Day as a school. And also we were in partnership with the Sara community, that is Sabaki Association, who had approached the school to support the initiative that is currently for the residents for adopting cabro. We've been having dust, periods of dust. The road is really served us well from when we came here. But now I think it's time that we worked as a community to ensure that the road is passable and is also good for our children to be able to get to school on time. Sometimes when it rains, this road is totally a mess and it delays the children in terms of coming to school on time. And when it's dusty, it's really dusty and it affects their health.
Our homes are basically like chemists that have all sorts of drugs all the time because of the coughs, the flus that come with the dust. When we wash our cars, I mean, it is wash in the morning. By the time you get to town, it looks nasty. The cost of repairs of our cars has been way above normal because of the poor state of roads.